Breaking news, uwanja wa KMC Stadium Mwenge waramba kichwa na TFF. Shida ni nini? Uwanja wa KMC umefungiwa kwa kuto kutimiza vigezo na kanuni. Je, Young Africans kuwafata Simba Mbweni? Hilo ni question mark. Tupo na Octavian Simba. Hii taarifa ya uwanja wa KMC kufungiwa ameipokeaje, ukiwa ni uwanja wa nyumbani wa Young Africans pamoja na KMC? Eh bana, upo vizuri?
Niko vizuri kaka.
Mbona kama una furaha?
Ah, na furaha sana.
Shida nini?
Unajua kuna wachoma sindano walikimbia wakasema wametufuata. Sasa tunawaambia uchawi jeshini haufiki, tunawakaribisha. Uchawi jeshini haufiki, tunawakaribisha. Au kama vipi twende uwanja wa Kaunda?
Unamaanisha nini?
Ah, sasa hawana uwanja. Hauwezi kurudi Azam wakati ulikuwa ulipi. Na jeshini hatutakagi makando makando. Kwa tunachowashauri uwanja wa Kaunda pale, mechi za ligi wapeleke uwanja wa Kaunda. Chamazi hatuwataki na Meja Jenerali Isamuhyo hatuwataki. Sasa wataenda wapi?
Wenyewe ndio walikuwa wanajivunia pale, wanasema hapa tumefika.
Tuliwaambia wanachimba viwanja ovyo, wakakataa.
Kwa Yanga ndio wameharibu uwanja.
Sasa kumbe Simba Sports tumechezea pale, umeona kuna siku moja hata uwanja umefungiwa? Hata kwa siku hakuwahi kufungiwa.
Uwanja wa kufungiwa.
Haukufungiwa. Tushawaambia acheni janja janja. Haya sasa, mliharibu, mlimtukana babu za kazi. Tukawauliza nani anachekeaga chooni kwenye timu yenu, mkakataa. Sasa Meja Jenerali Isamuhyo watu wataki, hamuwezi kurudi kuchomana sindano huko, kazi mnayo, mtaenda uwanja wa Kaunda au mnaenda Zanzibar?
Kwa nini Young Africans wamekuwa wanahangaika hangaika uwanja kwa namna hii? Kwa sababu umefungiwa KMC, ni wazi inabidi watafute uwanja haraka iwezekanavyo.
Kaka, siku zote ukipenda maisha ya shortcut huwezi kufanikiwa, furaha yako itakuwa ya muda mfupi. Wamekuwa kama watoto wa kambo sasa. Sisi wale Meja Jenerali Isamuhyo, alafu sisi ni karibu ya nyumbani. Kama wanataka kuja geto waje. Kama wanataka kuja geto waje.
Pengine tunaweza tukasema Simba aliona mbali, kwa sababu kipindi Yanga anachagua KMC, Simba anachagua Meja, wengi wakasema kwamba kwa nini Simba amechagua uwanja wa Meja Jenerali, kule ni mbali, maneno yakawa mengi sana. Tunaweza tukasema kwamba Simba kuna kitu waliangalia.
Kaka, siku zote viongozi wa Simba wana makando kando na mabaya yao, lakini hakuna watu wa football wanaojua football kama viongozi wa Simba. Wanafanya vitu kiuweredi na huwa wanaangalia mbali zaidi. Huwezi kukaa karibu na wanga ukafanikiwa, kwa sababu wameshazoea kuchimba viwanja. Kilichowatoa Azamu wanakijua, ndio hicho hicho kimewatoa KMC, ila sema tu watawala hawajataka kuweka mambo hadharani. Tuwaambie tu Meja Jenerali hawajagi watu wajanja wajanja, watafute uwanja wa kwenda kuchezea mechi, kama vipi waende hata Babati tu.
Lakini hili ni kama walilishtukia mapema, si process ya uwanja wa Jangwani imeanza?
Pale mimi naona baba ndo inajengwa, kwani kuna uwanja unajengwa?
Wamesema tayari tayari mdau ambaye alikuwa anasubiriwa ameshajitokeza na watamtangaza.
Umeshajitokeza. Baada ya mvua tuwe tunaenda kuogelea kwenye swimming. Labda baada ya mvua ataka mazoezi ya kuogelea kwenye swimming. Kwa hiyo tuwaambie tu walilolitafuta wamelipata, watafute pa kwenda. Siku zote mtoto wa kambo ni mtoto wa kambo tu, lazima kila unakoenda litakukuta jambo. Walitoka kwa Nyodo, sasa tuwaone wataenda kumpigia babu Zaka magoti au watakuwa majeuri waje uwanja wa Kaunda.
Unaona, unamwambiaje Zaka endapo akienda kugonga hodi kule?
Zaka, onyesha wanaume.
Kwamba
Kama walivyokucheka waambie hauna uwanja wa kuja kufukua fukua. Yeah.
kwa hiyo asiwakubalie, inamaanisha hivyo.
Yes. Na kama wanataka uwanja wa Azamu wajue kabisa kamera hatuwekei jojo.
Ule ndo uwanja ambao walisema wanachomea wanachoma ndo ulikuwa kule Chamazi.
Wanachoma choma sindano alafu walisema anazimiwa taa Dube, sasa sijui ataenda kuzimiwa taa wapi, maskini ya Mungu.
Ali Shabani Kamwe alizungumza.
We babu Zaka kazi, huu ndo muda wako sasa kwenda kuzima taa zote kabisa. Yaani Zaka kazi, huu muda wa kuonyesha wanaume na tumuone kabisa kwamba ni kidume. Muda wa kwenda kuzima taa zote. Sasa kwa nazima taa moja, muda wa kuzima taa zote.
Kwa sababu pengine sasa Ali Kamwe kauli yake inamhukumu, kwa sababu alizungumza bwana, kule tumeondoka, Dube kila akienda kufunga bao taa inazimwa. Hii kauli inamhukumu Ali.
Siku zote ukiwa maskini usiongee ukajimaliza. Unaweza ukawa mkubwa kiumri, lakini kipato chako kama hakikizi, usimtukane aliyefanikiwa. Aliye juu yupo juu tu. Ali Shabani Kamwe ni mtoto mdogo ambaye anakuwa tunamuona, lakini ni mtoto ambaye ana maneno ya shombo pasipo kujua kesho yake ipoje. Kwa hiyo tumwambie tu uwanja wa KMC umekuwa kama ilivyokuwa ndoa yake. Uwanja wa KMC umekuwa kama ilivyokuwa ndoa yake.
Bana Octavian.
Sasa kaka, ndoa sikakaa nao siku tatu. Uwanja wa KMC sikachezea mechi 7.
Kumbe
Hicho hapo kimeshamlamba. Hata nusu msimu bado uwanja
uwanja wa KMC na ndoa ya Ally Kamwe Vinaendana.
vinaendana. Kwa sababu hawana star, aka hawana. Mwanaume ukikosa aka litakukuta jambo.
Bwana mzee wangu bwana wewe.
Mimi sinakwambia.
Unatafuta ugomvi unajua.
Kaka, Octavian Simba, Muha OG, nakwambia mwanaume ukikosa star la mjini unadhalilika mjini. Hakuna mwanaume anaenda kudhalilika polini. Ukikosa star la mjini unadhalilika mjini. Alisema Azam walikuwa wanamzimia Dube babu za kaza kazi. Dube akienda kushambulia anazima anawasha, ilikuwa unazimika unawaka. Sasa ndo hilo, atuambie kweli babu za kaza kaza alikuwa anazima au uwezo wa Dube mpaka maombi ndo amekuja kujipata?
Lakini ukiangalia picha ya KMC mbona kama imetulia, na juzi mechi za usiku zilianza.
Kaka, siku zote huwezi kujua mambo ya ndani ukiwa haupo ndani. Hakuna watu wanaoharibu viwanja kama wajamaa. Sehemu yoyote wanapokuwapo wao, mashitaka hayakosi. Kilichowatoa Azam naona kinaenda kuwatoa hata KMC. Baada ya hapo utasikia maneno. Wewe subiri, situpo hapa. Subiri utayaona. Hawana stara. Siku zote ukiwa mkubwa au ukiwa mdogo, heshimu watu. Maneno ni tatizo. Mwenye nyumba kashanuna, TFF wamekula kichwa.
TFF ni kama wanataka wahukumu sasa Yanga wahangaike.
Lakini rais alishakwambia kila mmoja afanye kwa uwezo wake.
wanafanya kazi
Fitna mmeianza, yeye anamaliza. Kashakula kichwa huko. Sasa yeye utaenda kuchezea.
Nyie mnatamba kule Meja Jenerali.
Sisi pale jeshini, halafu tukitoka pale tunaingia geto. Waje
karibu na
Sasa wewe unapoenda kufanya kazi ni nyuma ya nyumbani kwako. Gari ya kazi gani? Wakati miguu mazoezi. Karibuni Meja Jenerali Isamuhyo, lakini kule siwaoni. Najeuriwa hamna.
Octavian, mimi nikushukuru sana.
Asante.